Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link.
Wardens are guided that there should be no student in the hostels because there are classes.
Kikubwa ni kukutana na wanafunzi na wazazi ili kuweza kuwapatia package za visa.
But if you are sick and if you are in the hostel, you need to update your warden and you can go to hospital and take medicine and can rest.
Wanafunzi ni wengi, kwa hiyo inabidi kufanya clearance ya kuwapa visa kwa wale ambao taratibu zimekamilika, ili kupisha nafasi ama kutoa nafasi kwa wale ambao wanaendelea na utaratibu.
You need to inform your class teacher. There will be HOD, mentors you need to inform them that I am not well. If it is for 1 or 2 days, it's okay. And if it is for long duration of time, then you need to submit the documents as well to them.
Kwa leo ilikuwa ni kuwaelewesha tu utaratibu wa visa zao ambazo zimekamilika kwa wachukue visa, lakini bima ya afya, lakini tarehe ya kusafiri, ndege gani watasafiri nayo, lakini pia kama kuna maswali ya accommodation, wapi watakaa, wanani watasafiri nao, nani anawapokea na mambo kama hayo.
Okay. Off campus also you need to inform your teacher, be in touch with them. They will be your class teacher. Okay, everyone who will be having your HODs and mentor. You need to inform them.
Na mnatarajia kundi la kwanza watu wangapi
One day is okay if you are not going. One day is okay.
Kuanzia
Attendance will
wiki ijayo?
wanafunzi 70 kwa tarehe 14 ama 15 ya mwezi huu wa 8, na
not suffer. If it's more than 1 day, 2 day, 3 days, you need to inform to your class teacher and your
Wataondoka.
kila siku 5 mpaka 7 wataondoka wanafunzi kati ya 50, 60, 70.
mentor that you are not well.
Majina anaitwa Ayman Mohamed Sley, nimetokea Mwanza.
Tatizo ni leo na wewe leo leo na ungekuwa na uwezo wa kujipanga 2 weeks, hebu tuende tukabadilishe ile mitazamo, tujifunze kuwa responsible.
Napenda kushukuru shirika ya Global Link kwa kunisaidia kuweza kufanikisha hili swala, kwa sababu wamekuwa bega kwa bega na mimi toka mwanzo mpaka mwisho, na ninatarajia kujiunga na Sharda University iliyopo India, na Global Link wameweza kunisaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ninatarajia baada ya wiki 2 nitajiunga na hicho chuo.
Wanafunzi, sawa sawa. Parents, umekutana na changamoto yoyote kutoka kwa mwanafunzi? We are the guardian, we are here. Tell us. Hatutapenda kuona vijana wako anateseka na anaumia. Tuambie, tushirikiane na wewe.
Nicholas Obure, nimetokea Mwanza, nimekuja Dar es Salaam kupata mafunzo baadhi ya chuo cha nje.
Please make sure hospitality, commitment, students need to be really satisfied. If something we can do it, let's do it.
Mimi hapa naenda Sharda University ambayo iko Delhi in India. Nimefurahi sana kufika mahala hapa maana nimejua jinsi ya kuishi kule na vitu baadhi baadhi.
I don't need a favor, but I need at least to direct our students in the right way. And I don't want.
Asante.